Unamwambia nini semaji Ahmed Ally baada ya kusema kwamba haishi mpaka iishe, hatujakata tamaa?
Atulize mshono. Umenielewa? Na sio anamaliza maneno. Atulizage sisi wakongwe na football. Huwa tunaongea kwa mnukta au kwa mkato. Umenielewa? Yeye anajimaliza, mwisho wa siku leo vitu vinamuumbua. Alisema kabisa kumgawa utamu, maana kugawa utamu ni kufungwa mechi ngapi?
Tatu.
Jana akadhihirisha yeye ndio mgawa Ya tatu kimataifa.
Mechi ya ngapi?
Tuondoe za ndani. Yaani kitaifa hapa tuondoe. Tuende kimataifa. Kashagawa mechi ngapi?
Tatu.
Yanga hata kwa ubovu wake wote haijaifikia hiyo level ya kugawa mechi tatu zote mfululizo. Asipate hata alama moja, haijawahi. Never. Yanga haijawahi kuwa hivyo. Ila Simba kaonyesha kwamba yeye kweli ni nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika, ni mgawa tamu wa mashindano ya klabu bingwa Afrika hii. Umenielewa? Kagawa nyumbani hapa kwa Petro Atletico hakutosha, kasafirisha mzigo akaupeleka Mali. Umenielewa? Stade Malien naye kamweka. Akaona hiyo haitoshi, kasafirisha mzigo kwenda Tunisia. Umenielewa? Esperance tena kavaa na shanga kiunoni, anampelekea Mtunisia. Umenielewa? Mtunisia anavutiwa kabisa, hii mali imenyoka. Watanzania na washukuru. Umenielewa? Mabodi yapo. Mwanangu ulikuwa unaona ile kama ikipigwa sangulo wanavyokatika mle ndani. Akina Goe na waangalia wako dada yake na Azam ikamwagika hivi, naona mashanga wa.
Kwa nini msimwache mchezaji wa watu akatulia kwa amani? Kaja juzi tu.
Kwa hiyo ana promote nini pale?
Football.
Ana promote football na shanga kiunoni.
Wewe unaangalia mpira angalia.
Ngoja sisi tunaangalia yote.
Wewe unaangalia nini bwana?
Ngoja mimi shanga nimeziona. Shanga zinamelemeta. Wewe unampelekea shanga Mwarabu. Wewe unategemea na kuacha? Ngoja nakuuliza.
Una macho?
Macho ninayo. Tena macho ya nyama.
Umekaa
Nikazumwa. He, vipi tena? Hii vipi tena? Mbona mpya? Umenielewa? Mwarabu siende na shanga. Umenielewa? Nenda tafuta wachezaji wa kupambana, wa kuonyesha kiwango. Ndani ya dakika 90 anaonyesha msuli, ana namna gani. Sisi umeangalia tunavyocheza na National Rally. Tunatanguliza sisi kuonyesha sisi ni hatari. Wao ndo wanatumia ule ushirikina. Ile goli la kwanza lile nani? Yule nani Allan Okello lile goli alifunga pale. Lile goli alifunga ile kwa sababu hatuna VAR ya uchawi. Ndio maana hatukuweza kuona kwamba lile goli.
Kwa hiyo Yanga yako unaiona wapi sasa kurudiana na Al Ahly?
Tunakutana na National Rally tunampasua. Ule ushirikina aliofanya kwao asitegemee Zanzibar kama utafika. Waambieni kabisa. Yanga sasa hivi tunaenda kule. Kule tunakowapeleka Zanzibar ni Guantanamo Bay. Ile gereza historia yake lina mlango tu wa kuingilia. Halina mlango wa kufanyaje?
Wa kutokea.
Wao walichotufanyia kamati yao, waambie kamati yao wakisafiri nayo inaishia Dar es Salaam. Umenielewa? Wanaishia wapi?
Dar es Salaam.
Watakutana nao wajinga zao, watashauriana, lakini wakifika Zanzibar kifo kipo pale pale. Hatutakubali tena. Yaani Yanga haiko tayari kudhalilishwa mara mbili. Hiyo lazima muelewe. Sisi tunapeleka National Rally Zanzibar. Na akifika Zanzibar atakuja kutueleza walipataje goli mbili dhidi ya goalkeeper wa AFCON. Walipataje goli mbili dhidi ya mabeki wa AFCON. Umenielewa? Hawa wachezaji wakina Osman Victor wamejiuliza hawa mabeki. Hawa mabeki ni wa timu kutoka wapi? Pale England wako vilabu gani? Walishindwa kupata majibu. Leo wanakuja kutuuliza watu ambao hawaeleweki hao. Umenielewa? Akina Shineza sio wanajiita. Oya, nasemaje tunawapeleka Zanzibar. Umenielewa? Pale ndo jeneza ambalo linaenda kuchongeshwa vizuri. Pale ndo tunaenda kuwaonyesha ukubwa wa Yanga. Pale ndo tunaenda kutetea taifa. Umenielewa? Na sisi Wazanzibari wameshatukubali, wameshatupokea, na sisi tunaenda kutia aibu pale. Tunaenda kuonyesha kwamba huu uwanja tunauita Guantanamo Bay una maana kubwa. National Rally tunampasua, tunakuwa na alama 7.
Kivyote.
Nakwambia hivi, vyovyote vile, iwe jua iwe mvua, umenielewa? Kuwa kuna upepo, hakuna upepo. National Rally Zanzibar tunaenda kumpasua na tunamshona goli za kutosha. Tunachosubiria hapo sasa, tunamfuata nani? AS FAR Rabat pale Morocco. Naenda kumalizana naye pale pale kwake. Pale pale. Umenielewa? AS FAR Rabat sio timu ndogo.
Ni timu kubwa tunamheshimu, lakini sisi tuna malengo ya kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa. Tunafikaje fainali ya klabu bingwa kama tuseme mpalua nani? AS FAR Rabat Morocco pale. Kwa hiyo tunaenda kumuonyesha sisi kwamba meno yetu sasa hivi ni, yani sisi ni ngili ambaye anaishi na meno nje. Umenielewa? Kwa hiyo ukija vibaya vibaya sisi tunakulalua hivyo hivyo. Umenielewa? Tunakulalua. Ndio maana sasa tunaelekea sasa hivi tunatafuta alama 6 tu. Tunatafuta alama ngapi? Sita tu. Sisi tuwe tumeshafuzu kundi. Baada ya hapo tunapomalizana na JS Kabylie pale Zanzibar Guantanamo Bay, tunakuwa tunatafuta kuongoza kundi. Umenielewa? National Rally hawezi akachukua alama zangu 6 kwangu, never. Angekutana na Simba huyu mbovu sawa, lakini anakutana na Yanga ni mnyama ambaye ana majeruhi ndani yake. Tunaenda kuonyesha ukubwa wetu dhidi ya hawa wapinzani, dhidi ya hawa Waarabu. Sisi ndo tunatakiwa tupenye na tufike kwenye nchi ya ahadi.
Unamwambia nini semaji Ahmed Ally baada ya kusema kwamba haishi mpaka iishe, hatujakata tamaa?
Atulize mshono. Umenielewa? Na sio anamaliza maneno. Atulizage sisi wakongwe na football. Huwa tunaongea kwa mnukta au kwa mkato. Umenielewa? Yeye anajimaliza, mwisho wa siku leo vitu vinamuumbua. Alisema kabisa kumgawa utamu, maana kugawa utamu ni kufungwa mechi ngapi?
Tatu.
Jana kadhihirisha yeye ndio mgawa Ya tatu kimataifa.
mechi ya ngapi?
Tuondoe za ndani. Yaani kitaifa hapa tuondoe. Tuende kimataifa. Kashagawa mechi ngapi?
Tatu.
Yanga hata kwa ubovu wake wote haijaifikia hiyo level ya kugawa mechi tatu zote mfululizo. Asipate hata alama moja, haijawahi. Never. Yanga haijawahi kuwa hivyo. Ila Simba kaonyesha kwamba yeye kweli ni nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, ni mgao tano wa mashindano ya klabu bingwa Afrika hii. Umenielewa? Kagawa nyumbani hapa kwa Petro Atletico, hakutosha, kasafirisha mzigo akaupeleka Mali. Umenielewa? Stade Malien naye kamweka. Akaona hiyo haitoshi, kasafirisha mzigo kwenda Tunisia. Umenielewa? Esperance tena kavaa na shanga kiunoni, anampelekea Mtunisia. Umenielewa? Mtunisia anavutiwa kabisa, hii mali imenyoka. Watanzania na washukuru. Umenielewa? Mabodi yapo. Mwanangu ulikuwa unaona ile kama ikipigwa sangulo wanavyokatika mle ndani. Akina Goe na waangalia wako dada yake na Azam ikamwagika hivi, naona mashanga wa.
Kwa nini msimwache mchezaji wa watu akatulia kwa amani? Kaja juzi tu.
Kwa hiyo ana promote nini pale?
Football.
Ana promote football na shanga kiunoni.
Wewe unaangalia mpira angalia.
Ngoja sisi tunaangalia yote.
Wewe unaangalia nini bwana?
Ngoja, mimi shanga nimeziona. Shanga zinameremeta. Wewe unampelekea shanga Mwarabu. Wewe unategemea na kuache? Ngoja nakuuliza.
Una macho?
Macho ninayo. Tena macho ya nyama.
Umekaa
Nikazumwa. He, vipi tena? Hii vipi tena? Mbona mpya? Umenielewa? Mwarabu siende na shanga. Umenielewa? Nenda tafuta wachezaji wa kupambana, wa kuonyesha kiwango. Ndani ya dakika 90 anaonyesha msuli, ana namna gani. Sisi umeangalia tunavyocheza na National Rally. Tunawatanguliza sisi kuonyesha sisi ni hatari. Wao ndo wanatumia ule ushirikina. Ile goli la kwanza lile nani? Yule nani Allan Okello lile goli alifunga pale. Ile goli alifunga ile kwa sababu hatuna VAR ya uchawi. Ndio maana hatukuweza kuona kwamba lile goli. Wakasema ile eti limetoka nje. Limetokaje nje wakati